Okay. Bariki, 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 amen, bariki, bariki, amen, bariki. Wabariki, wabariki ni watu waliopo hospitalini kule Mandela. Bariki, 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 bariki. Wabarikini waliopo nyumbani wamelala. Bariki, bariki. Ai. Hii ni raha.
Ndiwe hitaji langu, ngome yangu na mwamba, tegemeo langu katika hali zote. Jaza moyo wangu, upendo nikupende, urafiki wa kweli, nifundishe kupenda Bwana, maana upendo wako ndio pekee waweza kunifanya kiumbe kipya nikakufuate.
Cheketa. Sema tena. Seketa, seketa. Sema tena.
Natamani nitembee katika Bwana, upendo ule wa dhati,
Okay. DJ Shiga, DJ Shiga, DJ Shiga, DJ Shiga.
Hitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza?
Kupenda, nakupenda. Yesu.
Nipeni dakika 4 tu niseme kwanza, alafu tutaimba, sawa? Leo nataka tusiimbe tu kwa sababu ni nyimbo. Bwana asifiwe sana. Nataka tukiwa tunacheza tujue kwa nini tunacheza, tukiwa tunaimba tujue kwa nini tunaimba, tukiwa tunashangilia tujue kwa nini tunashangilia. Amen. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Mugeukie jirani yako tena, mwambie wewe unaona nini? Nataka munielewe kitu kimoja, sawa? Kwa nini inakuwa rahisi sana tunaweza tukaja tukashangilia, tukaruka, tukacelebrate, alafu tukarudi nyumbani tukiwa bado. Kwa hiyo sasa mimi nimekuja kwa sababu moja tu. Mwambie mwenzako Brother Zoravo amekuja kwa sababu moja. Anataka kutusaidia tuone sawa sawa na anavyoona Mungu kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Petro, kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Mbili hiyo, si ndio? Tatu anasema hivi, taifa takatifu. Mmenielewa? Mwe mnaelewa, sio mnashangilia tu. Watu wote mnaoona waliofanikiwa walikuwa hawashangilii tu. Sawa? Wanashangilia wakiwa wanajua ninachokifanya hiki kina madhara katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Kuto kufika kwa coursework ni kwa kuto kujua kwetu, ila tukijua si ni wakina nani na tukafanya kama vile ambavyo tunatakiwa kufanya, tunafanyaje? Tutafikisha coursework. Sikiliza kwa makini. Anasema mpate kuzitangaza fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama vibe limeisha, tukishasikia neno la Mungu vibe lina. Bwana asifiwe sana. Sasa changamoto iko hapa, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani. Hivi mmewahi kujiuliza swali, kwa wale ambao mmekuwa mnasoma Biblia, mara zote Yesu akikutana na watu kwenye Biblia alikuwa anawauliza unataka nikufanyie nini? Bwana asifiwe sana. Yaani wewe ni mimi nimekuona kabisa wewe ni kipofu, si ndio? Mimi sinajua wewe ni kipofu, lakini nakuuliza wewe unataka nikufanyie nini? Hivi hiyo ina make sense kwako? Yaani mimi nakuona kabisa, yaani wewe una mguu mmoja ama hauna miguu yote, alafu nakuuliza unataka nikufanyie nini? Mnafikiri kwa nini Yesu alikuwa anauliza watu maswali kama haya? Mwambie mwenzako, aonavyo mtu nafsini mwake. Kwa hiyo sasa lolote ambalo unataka kuwa halihitaji hisia, linahitaji kuona kwa usahihi. Mwambie tena mwenzako, kinachomfanya mtu aone kwa usahihi ni neno la Mungu. Haya, tulishangilie neno la Mungu sasa. Hatujalishangilia neno la Mungu vizuri, maana mmenishangilia mimi, lakini mimi sina cha kuwapa. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linaweza likabadilisha maisha yetu, si ndio? Subiri, ngoja kwanza. Inua mikono miwili juu namna hii. Hii ni kwa ajili ya neno la Mungu katika maisha yetu. Alafu hii ni kwa ajili ya kile ambacho kinakwenda kuachiliwa usiku wa leo kwenye mioyo ya watu wa Singida. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mliwahi kusikia lakini hamkuelewa, na inawezekana mliwahi kuona ila hamkuelewa pia. Bwana asifiwe sana. Haya, inua mikono yako juu. Tahesabu 1 mpaka 3, alafu mtamshangilia huyu neno Ambaye ndiyo ametuleta mpaka hapa. Bwana asifiwe sana. Tumekuja kwa sababu ya neno lake. Tunamsifu kwa sababu ya neno lake. Tunapata nyimbo na tunaimba nyimbo kwa sababu ya neno lake. Maisha yetu yanabadilishwa kwa sababu ya neno lake. Moja, mbili. Everybody, are you ready? Tatu, nisikie kelele kwa neno la Bwana. Ninapotangaza hili tangazo, hata zile roho ambazo zimewakamata nyie. Kuna watu mnashangilia hapa na kuna watu mna magirlfriend wenu na maboyfriend wenu hapa. Nawaambiaga watu kule Dar kwamba akishashuka mfalme wa siku, Mungu mwenye nguvu, Mungu aonaye sirini, ukiona girlfriend wako anaangukia kule pembeni usishangae. Ukiona boyfriend wako anaangukia kule usishangae, kwa sababu yuko mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu Kristo. Anaitwa Yesu Kristo. Anaitwa Yesu Kristo. Anaitwa Yesu Kristo. Baba, tunatambua uwepo wako usiku wa leo. Yesu, tunatambua uwepo wako usiku wa leo. Shukuru Mungu mahali ulipo. Yale aliyokutendea
Kati ya hazina ambazo tunaweza tukaweka mbele za Bwana ni shukurani tu, ni shukurani. Sio kwamba tulitenda wema sana, sio kwamba sisi ni wazuri sana, lakini ni kwa fadhili zake. Sio kwamba tulitenda wema, ni kwa fadhili zake. Bwana ametutendea wema. Nataka umshukuru Mungu.
My Lord, your banner. I need to know exactly, because this is a very, very spiritual, one of the very powerful moments. Nyosha tu mkono wako, usiogope mtu yoyote. Wewe umekuja kumpa Yesu maisha. Wewe umekuja kumpa Yesu maisha na umekaa huko. Nataka wale ambao wamesikia tangazo langu. Is it possible hao watu wanaweza wakapanda hapa eh? Sijui kama mna wahudumu, mtu yoyote ajitolee kuwa mhudumu. Usiogope mtu yoyote, hata mjae hapa. Kama unakuja kumpa, kama unakuja kuleta mzaa hapa mbele, kitakachokupata it is up to you. Because I can sense in my heart some of you are coming here to mock God. Come here intentionally. Ah, kumbe hata Biblia hamsomi. Eh? Ni namna ambayo wanadamu tunatenganisha majira. Bwana asifiwe sana. Lakini mwandishi wa kitabu cha Mhubiri anasema kwa kila jambo chini ya jua kuna nini? Kuna wakati wake na majira yake. Huyo ni Suleiman kama sijakosea, anaandika. Lakini Daudi anazungumza, anasema hivi, Ee Mungu, anaomba. Daudi anaomba maombi ya hatari sana. Anasema, Ee Mungu, unipatie moyo wa hekima. Mwambie mwenzako, anawaandikia vijana kwa sababu vijana wana nini? Wana tikisa bega jirani yako, mwambie una nguvu wewe, ndio maana uko mpaka saa hii. Mwambie wewe sio mzee. Lakini mimi moyoni mwangu natamani kuona vijana ambao wana nguvu kiasi cha kujua kwamba wanapaswa kufanya nini kwa wakati gani, waenendeje, waweje. Ndio maana nilianza kusema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa moja kati ya sababu inafanya vijana wengi wasijione kama Mungu anavyowaona ni kwa sababu wako gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako wamekuwepo gizani. Ninatangaza usiku wa leo katika jina la Yesu, kila aliyeko gizani anachomolewa huko.
Kwa jina la Yesu.
Nasema hivi, kila aliyeko gizani anachomoka huko.
Amen.
Kama ambavyo tulipokea wokovu tukiwa vijana wadogo na mpaka leo tunaonekana kama machekbobu, ni kama vile zimeruka, lakini hazijaruka. Yuko mwanaume wa wanaume ndani yetu, na kwa yeye tunaweza tukafanya makubwa zaidi ya vile ambavyo watu wanaweza wakatudhania. Mtu mmoja anayenielewa aseme amen. Na sio watu wa kawaida. Haleluya. Nitamleta mheshimiwa mkuu wa wilaya, mtumishi wa Mungu aje, lakini nimemuona baba yangu pia Pastor Raphael Liel. Prayer. Bwana asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, mheshimiwa, mimi niliongoza sala ya toba sebleni kwetu. Bwana asifiwe sana. Haina hata tena, niliongoza sala ya toba kibabe sana sebleni, piga magoti, sema maneno haya. Nikadaka yale maneno kwa imani.
Tokea nimempokea Yesu, hivi ukiniangalia naonekana kama mshamba eh? Naonekana mshamba fulani hivi, kama mtu ambaye sijielewi. Si ndio?
Kwenye maisha uliokuwa unaishi zamani na kuyapata maisha mapya, kuzaliwa kama mwana wa Mungu kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo moyoni mwako ni hiyo nia tu, hiyo nia tu ndio itakayokuvusha kwenda upande wa pili. Kwa hiyo nitaomba, utaomba pamoja na mimi, alafu baada ya hapo tutaomba pamoja kama ambavyo imekwisha kusema. Hebu tuseme maneno haya, tuyaombe maneno haya kutoka kwenye kilindi cha moyo uliokusudia kubadilika na kubadilishwa na Mungu aliye juu ya majira, ambayo haya sasa ndiyo majira yako wewe ya kugeuzwa na kugeuka kutoka kwenye maisha ya nyuma. Baba, ninakushukuru siku ya leo kwa kuniona, kwa kunitambua, kwa kunijali, kwa kunipenda, kwa kunithamini. Asante kwa kuwa umekuja kwangu, umegonga mlango wa moyo wangu, nami nimesimama hapa kama shahidi aliyefungua moyo wake kwa ajili yako. Ninaomba Bwana Yesu uingie moyoni mwangu, uingie nyumbani mwangu, uingie katika fikra zangu, uingie katika mawazo yangu, unigeuze, unibadilishe, unifanye upya. Ninakubali, ninakupokea wewe Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini kwa moyo wangu kwamba wewe ulikuja duniani kwa ajili yangu, ukateseka, ukafa, ukazikwa, ukafufuka kwa ajili yangu, nami leo ninafufuka pamoja na wewe, ninageuzwa pamoja na wewe. E Bwana Yesu, nisaidie, niwezeshe, nami ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba kwa kukupokea, kwa kukuamini, kwa kukukubali kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, leo mimi saa hii, dakika hii, sekunde hii, nimegeuka, nimegeuzwa, nimeokolewa, nimeokoka. Mimi ni kiumbe kipya. Ninakiri kwa kinywa changu, nimezaliwa upya, nimezaliwa mara ya pili. Roho yangu imehuishwa, imefanywa imara, imekutoshelezwa. Nahitaji kupelekwa hatua moja mbele. E Bwana, ninakushukuru kwa kuniokoa. Asante kwa kunigeuza fikra zangu, na kuanzia leo mimi ni kiumbe kipya, nimebadilishwa, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu juu ya viumbe vyote Bwana. Leo umekusudia kugeuza maisha ya mtu huyu, ya kijana huyu. E Bwana, ninaomba achilia neema yako juu yao, achilia Roho wako Mtakatifu juu yao. Nami ninaomba kwamba ikiwepo aina yoyote ya laana, maneno yoyote yaliyowahi kwisha kusemwa kwa ajili ya mtu huyu, kwa ajili ya shule yake, labda ni ufahamu wake ni mzito kwa namna yoyote ile, labda ni magonjwa ambayo yanasumbua kila anaposogelea mitihani yake. Hebu weka mkono wako kichwani namna hii, sema: ufahamu wangu, sikia neno la Bwana, funguka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninaomba kila kitu katika historia ya ukoo wako kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo kiachane na wewe, kikome ndani yako, kiondoke kwenye maisha yako kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Thank you, dear Lord Jesus, for your children. Thank you, dear Father. You are Alpha and Omega. You are the beginning and the end. Thank you because you've been there before the beginning. That's why you are able to begin in the beginning to your people. Hallelujah. My Lord and my Savior, in the name of Jesus. Amen. My Lord and my Savior, in the name of Jesus Christ. Amen. Thank you, dear Lord, because you've been there before the beginning. And that's why You are able to beginning the beginning in the name of Jesus. Father, you know us more than the way we know ourselves in the name of Jesus. Father, you know us more than the way we know ourselves in the name of Jesus Christ. Lord, we thank you because you have not given us the spirit of fear in the name of Jesus, but you have given us the spirit of love in the name of Jesus, the spirit of power in the name of Jesus, and the spirit of sound mind in the name of Jesus, the intelligential ability in the name of Jesus. My Lord and Savior, thank you. Anyone who has the spirit of fear right now, in the name of Jesus, we rebuke in Jesus' name. Tunaangamiza roho zote za hofu kwa jina la Yesu, kwa sababu hujatupa roho ya hofu, lakini roho ya upendo kwa jina la Yesu, roho ya nguvu kwa jina la Yesu, na ya uwezo wa akili kwa jina la Yesu. Asante Yesu, because you answer our prayer exceedingly in the name of Jesus, abundantly in the name of Jesus, more than the way we ask or think in the name of Jesus, according to the power that you deposited in us in the name of Jesus. Thank you, our Father. Thank you, dear Lord Jesus. Thank you, dear Lord Jesus. Holy Spirit, welcome you. Shika hapa kichwani kwako. Roho wa Mungu tunakukaribisha. Welcome, Holy Spirit, in the name of Jesus. Welcome, Holy Spirit, in the name of Jesus Christ. Welcome, Holy Spirit, in the name of Jesus Christ. To every individual, my Lord, with the same power, Lord. Today, the day you've made, Lord, to your children, we shall be glad and enjoy on it in the name of Jesus. Thank you, Father, because every daughter and every son, we are more than a conqueror because of your love, because of your unfailing love, my Lord. Watoto wako ni zaidi ya washindi kwa sababu ya upendo wako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ, we release your power. We release your power, Lord, to everyone. Thank you, dear Lord Jesus, because you are Alpha and Omega. Thank you, dear Father, because you are Yahweh. Thank you, dear Lord, because you are the beginning and the end. Jehovah Shammah, Yahweh, the I am that I am. Thank you for speaking for us and speaking to your children. In Jesus' mighty name, everyone say amen. Amen.
Inua mikono yako tu juu. Tulisifu jina lako, tulisifu jina. Ni nani anataka kuona mkono wa Mungu?
Haya, piga makofi juu wote. Piga makofi juu. Piga makofi juu. Piga makofi juu. Piga makofi. Wapi vigele? Umepigana vita gani? Aye.
Singida wanachezaje? Nione wote. Sioni watu wakicheza hapa wewe. We prophesy to the
Nijalie unyenyekevu, niondolee kiburi, Ee Bwana, niondolee mashindano.
Haya ni maombi. Niumbie moyo safi, Ee Bwana, nikutumikie siku zote, siku. Nijalie unyenyekevu, niumbie moyo safi. Haya ni maombi yetu. Yeah, nikutumikie siku zote. Tena inua mikono, nijalie unyenyekevu. Weka mkono mmoja kwenye moyo wako. Niondolee kiburi. Nipe moyo wa saburi. Niondolee mashindano. Neema ya Mungu inatosha. Neema ya Jesus Christ. Messiah. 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 Mpe Yesu makofi. Sema ni Bwana. Let's go. 1, 2, 3, come on. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Are you ready? Nataka now wait. Sogea kule. Wewe sogea kule nyuma, usiogope mtu. Hakikisha una nafasi ya kutosha. Are you ready? Are you ready? Weka wala everybody. Everybody go. Sijaona bado wewe. Jiachie. Sijibane. Jiachie. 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 Wapi vigelegele kwa? Tuko tayari kuruka. 1, 2. Yes! Sema yes! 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 Sema yes! Yes! There is nobody like you. There is nobody like you. Like Jehovah. Niwasikie. On the drum. There is nobody like. There is nobody like. Mbingu zikijaa, haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi zaidi. Tena tena.
Akijibu. Sasa leo nataka nikuambie kitu kimoja. Vitu vyote mnavyoviona. Sorry. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nikishuka hapa nataka watu wafanye kwa kumaanisha, haswa wale wazawa wa hapa.
Bwana asifiwe sana. Na wewe ambaye umekuja Singida, weza kusoma au kufanya nini? Nataka uwe very intentional. Sema very intentional. Bwana asifiwe sana.
Mimi nikisoma kwenye kitabu cha Wakolosai naambiwa hivi, vitu vyote, sura ya kwanza, right? Vitu vyote
vinavyoonekana na visivyoonekana, sawa, vyote vimefanywa kwa neno lake, kwa Kristo. Bwana asifiwe.
Sasa nataka leo niwaambie kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho hakisikii sauti yako. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Mnanielewa sijui? Mnanielewa?
Kama Yesu aliweza akaongea na mtini, mti. Bwana asifiwe sana. Aliulaani mtini. Alipoulaani instantly
mtini ukalaanika.
Hivi mnaelewa au mnacheka? Unajua masiara wanasema, kuna usemi wanasema olela olela itakukosa. Hapo msijifanye hamjui. Bwana asifiwe sana.
Wanasemaga huko mtaani olela olela itafanyaje?
Upuuziaji ndio unatufanyaga tumkose Mungu. Mnanielewa sio? Yaani sio kwamba hatujawahi kukutana na vitu kama hivyo, vipo, ila hatuoni matokeo kwa sababu tumezoea.
Umeelewa?
Nimewaambia hivi, anga linasikia sauti
ya kwako na linaweza likatii kile ambacho utasema leo.
Ardhi inasikia. Umenielewa? Unaweza ukazungumza na mashariki na mashariki ikakusikia. Unaweza ukaongea na magharibi na nayo ikakusikia.
Sijui kama mnanielewa.
Tension, right? Tuko sawa? Tuko sawa? Kila ambacho kilikuwa kimekufa
kinapata uhai.
Wakati Mungu anamwambia Nabii Ezekieli akiwa anamuonyesha bonde lililojaa mifupa, alimwambia isemeshe mifupa. Wewe uliwahi kuona, umewahi kuambia mfupa
njoo ukaja?
Lakini mbona Ezekieli aliisemesha mifupa alafu ikawa na nyama? Si ndio? Biblia inasema hivi,
wakina Ezekieli walikuwa ni watu kama sisi.
Bwana asifiwe.
Wakina Abili walikuwa ni watu kama sisi. Wakina Danieli walikuwa wanapua kama,
wakina Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa kama, lakini
Jina lake chatukuza nguvu zake.